Bwana atukuzwe. Mungu ni mwema, ametupatia siku ingine ili tuweze kulisikia neno lake. Bwana atukuzwe. Na tunaamini tangu wakati tuliingia hapa kutoka asubuhi tumebarikiwa na tutaendelea kubarikiwa. Bwana atukuzwe. Kabla nilete neno, wacha nilete mambo ambayo Mungu amenipatia. Bwana apewe sifa. Kuna mambo Mungu amenipatia. Kuna moja alinipatia asubuhi, nikasikia katika moyo wangu, nikasikia Mungu ameninenea vile atafanya kwa watu wake. Sasa baada ya kuandaa neno, baada ya kujiandaa, baada ya kutulia, Bwana atukuzwe. Mungu akanipatia mambo mengine mazuri sana inayohusiana na kanisa ambao ataifanya kwa kanisa kwa mwaka huu na kwa miaka ijayo. Bwana atukuzwe. Hii ni ile tunapewa ukishaingia katika ile ofisi tunaitaka ofisi ya nabii. Bwana atukuzwe. Ya, unajua kila ofisi iko na kazi yake. Bwana atukuzwe. Hata kwa serikali kila ofisi na kazi yake. Ukienda kwa ofisi ya maji watakupatia habari ya maji. Ukienda kwa ofisi ya shamba watakupatia habari ya shamba. Ukienda kwa ofisi ya madaktari ya habari inayohusiana na afya watakupatia habari ya afya. Bwana atukuzwe. Vile tunaonaga serikali inakuaga na kila mambo, kila mpango na kila ofisi na kazi yake. Hata katika ufalme wa Mungu, Bwana atukuzwe, kuna ofisi nyingi. Kuna ofisi ya mafundisho. Unaingia kwa ofisi ya mafundisho, Roho wa Bwana anakufundisha, unasikia umefunzwa kitu, iwe ni yako ama ni upatie watu wengine. Bwana atukuzwe. Ya, na kuna wakati unaweza ingizwa kwenye ofisi ya uponyaji. Bwana atukuzwe. Kuongea habari ya uponyaji sana. Bwana apewe sifa. Na kuna wakati unaweza ingizwa habari kwa ofisi ya unabii. Bwana apewe sifa. Na hiyo ofisi ya unabii inakuwaga na area tofauti tofauti. Bwana atukuzwe. Habari ya unabii ni ofisi kubwa sana. Bwana apewe sifa. Na ndio inafunuanga mambo ambayo Mungu atafanya. Bwana apewe sifa. Inafunuanga mambo ambayo itakao kuja. Bwana apewe sifa. Ukiangalia katika Biblia utakuta watu kama Isaia, kina Yeremia, hawa watu wote waliingia mambo ambayo ilitukia kwa miaka ijayo. Inakuwa iko kwenye ofisi ya manabii. Bwana atukuzwe. Sasa Mungu akanipenda tu, akanichukua akaniingiza kwa hiyo ofisi katika roho yangu na akanipa mambo na nikasikia kwa hakika nimepewa hiyo mambo nikiwa kwa hiyo ofisi. Bwana atukuzwe. Kwa ile yale mambo ambayo nataka kuachilia kwanza nimepewa kwa muda ambao hujapita lisali moja. Bwana atukuzwe. Yaani lisali moja halijaisha tangu nipewe haya mambo. Neno ninajua ni gani na nitasoma, lakini mambo ambayo nimepewa nimeanakili haraka haraka, lisali moja halijaisha. Na Mungu akaniambia mwambie watu wangu hivyo, na haya mambo nitaifanya. Bwana atukuzwe. Na kuongelesha hivyo ujiandae kuyasikiza. Bwana atukuzwe. Maana mwenye atasikiza na aiweke moyoni mwake itatimia. Bwana atukuzwe. Mariamu alipoambiwa vile aliambiwa na Roho wa Bwana, aliweka hayo mambo yote ndani ya moyo na ikatimia. Yusufu alipoona ile kitu aliona katika ofisi ya ndoto, aliona ni ofisi nyingine, aliona alipoeleza wazazi wake wakasikia na wakaweka. Na baada ya kusikia na kuweka kwa muda ikatimia. Bwana atukuzwe. Sasa sikiza na uweke haya mambo, maana kwa yeyote ambaye atafuata na atakayeamini itatendeka. Bwana atukuzwe. Bwana apewe sifa. Bwana ameniambia kwamba mwaka huu ni mwaka ambao atabariki watu wake kwa njia ya kipekee sana, na atabariki watu wake kwa njia zote. Hiyo si amina ya watu ambao watabarikiwa kwa njia zote. Bwana atukuzwe. Bwana ameniambia mwaka huu watu wake watatembea kwa nguvu zake kwa njia ya maajabu sana na ya kipekee. Mungu ameachilia hiyo nguvu. Watu wake watatembea kwa njia ya maajabu, kwa nguvu za kipekee sana na nguvu za maajabu sana. Hii ni kumaanisha kwa sababu ya nguvu za Mungu kutembea na watu wake, mambo ya maajabu na ya kipekee na miujiza itatendeka kwa watu wake sana. Na mambo ambayo hayako yametarajiwa itatendeka kwa watu wake kwa sababu ya nguvu za Mungu kutembea na watu wa Mungu. Na ni katika mwaka huu. Bwana atukuzwe. Bwana ameniambia katika mwaka huu atabadilisha hali za watu wake. Atabadilisha maisha ya watu wake, na atabadilisha hata utendaji wa kazi, na atabadilisha hata habari ya mapato ya watu wake. Bwana atukuzwe.
Na kuna watu watafika kwenye kiwango watabadilisha hata vile wanakaa. Bwana atukuzwe. Watapewa nguvu ya kubadilisha hata vitu za nyumba. Bwana apewe sifa. Watabadilisha hata habari ya kuvaa. Bwana apewe sifa. Watabadilishiwa hata habari na hali ya kukula. Hizo ni vitu Mungu ameniambia atafanya. Kwa hivyo jiandae kubadilisha vitu hata kwa nyumba. Na ujiandae hata kujenga nyumba nyingine. Na wewe ambaye hauna nyumba jiandae kujenga. Maana Mungu ameniambia hivyo ndivyo anafanya kwa watu wake. Bwana atukuzwe. Haleluya. Mungu ameniambia kwamba amewafungua watu wake kwa njia zote. Kwa kila kifungo ambacho watu wake walikuwa wamefungwa, ameshuka na amewafungua. Waliokuwa wamefungwa na laana, waliokuwa wamefungwa na magonjwa, waliokuwa wamefungwa na shida, Mungu amewafungua. Bwana atukuzwe. Ni mwaka ambao Mungu ameniambia kwamba atatembea na watu wake sana kwa hali ya njia ya kitofauti sana. Mwaka huu Mungu atatembea na watu wake kwa hali ya njia ya tofauti sana na ya kiajabu. Bwana atukuzwe. Akaniambia mwaka huu Mungu ameachilia uwezo wa kufanya mambo katika maisha. Yale mambo ambayo yamelemea kwa miaka mingi, mwaka huu Mungu ameachilia uwezo wa kufanya hayo mambo katika maisha yako. Wewe uwe na uwezo wa kufanya yale yamekuwa magumu kwa miaka ambayo imepita. Hiyo neema Mungu ameachilia. Yaani ndio watu watakuwa na uwezo wa kufanya mambo sana katika mwaka huu katika maisha yao. Bwana atukuzwe. Bwana akaniambia kwamba ni mwaka ambao Mungu atajibu maombi kwa njia kuu. Yale mambo yote umefanya miaka imepita na hata kwa msimu huu Mungu anayajibu. Na anayajibu kwa njia ya kipekee sana na kwa haraka sana. Bwana atukuzwe. Kaniambia kama vile alijibu maombi ya Hana, hivyo ndivyo amejibu maombi ya watu wake. Bwana atukuzwe. Ameniambia kwamba kuna watu watajenga, hiyo nimesema wacha nirudie maana nimeiandika. Bwana atukuzwe. Kuna watu Mungu amefungulia milango watapata nyumba zao, watajenga kwa mwaka huu. Bwana atukuzwe. Na kuna wengine amewapatia uwezo wa kununua ploti na wajenge. Bwana atukuzwe. Na akaniongezea hapo, na ni nyumba nzuri, hata nikaandika hivyo. Bwana atukuzwe. Na ni nyumba nzuri. Bwana apewe sifa. Ya, Bwana akaniambia kwamba kuna wao wamepewa magari katika mwaka huu. Bwana atukuzwe. Hii area ambayo huwa tunaegeza magari, Mungu ameongeza magari, maana wacha hizi ziko, Bwana kuna watu wengine wamebariki na magari. Na hawa ambao wako na hizi ambao wanataka kubadilisha, Mungu amewapatia neema ya kubadilisha hizo magari. Katika mwaka huu mtaona magari mpya kwa hili kanisa, maana Mungu ameachilia huo uwezo, watu wake watembee na magari ya kifahari. Bwana atukuzwe. Ya. Na hiyo imeniingia nikakumbuka siku moja niliambiwa niseme hivyo kwa kanisa fulani, na mtumishi wa hiyo kanisa alikuwa anaenda na B14. Wenye wanajua magari wanajua B14, na ndiye alikuwa pastor. Nikasimama tu nikasema, na Mungu ananiambia kwamba amebadilisha hali ya mchungaji na amembadilisha mpaka na gari. Watu wakaniangalia hivi kama vile tu naniangalia. Hatukumaliza mwaka mmoja na nusu, huyo pastor akapata gari aina ya Harrier KCA. Bwana atukuzwe. Na ndiye anaendaga nayo kutoka B14 mpaka Harrier. Bwana atukuzwe. B14 ilikuwa ya 230,000 hivi. Harrier 1.4, na Mungu alimrudisha tu. Sasa anaendeshaga Harrier. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo mwaka huu kuna watu Mungu amebariki na magari, na wale wako nazo na zimezeeka, Mungu anawapa uwezo wa kuzibadilisha katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe. Mwaka huu kuna wao wameondolewa uchungu ambao wamepitia katika maisha yao. Na watu ambao wamepitia kwenye uchungu sana katika hali yoyote ile katika maisha, iwe ni uchungu kwa ndoa, iwe ni uchungu kwa ukosefu, Mungu ameondoa huo uchungu. Bwana atukuzwe. Niambia ameondoa huo uchungu. Bwana apewe sifa. Mungu ameniambia kuna mambo ambayo Mungu atatenda na watu wake wengine wataona kana kwamba ni ndoto. Wanaona. Watu wataona kama ni ndoto, yaani kitu inafanyika katika maisha yako, unaona kama ni ndoto. Yaani unaguza wallet unakuta iko na 20,000 na si ya deni. Bado unaona kama ni ndoto. Na vile wallet iko kama iko sawa na account kuna kitu.
Yaani unaona kama ni ndoto vile unaishi. Mungu ameniambia kuna neema ameachilia watu wake wataona kama ni ndoto, wanaona kama maisha yao, lakini si ndoto, ni mambo ya ukweli ambayo inafanywa na Mungu. Bwana atukuzwe. Mungu akaniambia kwamba Mungu amebadilisha. Unajua kuna vitu hatuonagi kama zinafaa, lakini kwa Mungu ni muhimu, na ameniambia na akanipea. Ameniambia kuna watu wamebadilisha hata habari yao ya kuvaa, yaani umebadilisha hali ya mavazi. Uangalie sana, maana kuna nguo umevaa pengine leo na itakuwa vigumu ivae wakati mwingine isipokuwa uniform ya kwaya. Na hata hizo Mungu atazifanya ziwe mpya, mtavaa mpya, mtavaa mpya. Bwana atukuzwe. Na hata hapo mtafika kwa level nyingine, hata kama kala ni hiyo, nguo si hiyo. Maana Mungu amebadilisha hali ya kuvaa kwetu. Kama mimi nilipoingia kwa hiyo, kuna zile nimejiona nazo na mtaziona hivi karibuni. Maana Mungu amebadilisha hali ya kuvaa kwa watu wake. Maana Mungu anajali hata vile tunavaa. Bwana atukuzwe. Na anajali vile tunakula. Na Mungu amebadilisha hiyo hali. Bwana atukuzwe. Hatutakula kwa kubahatisha tena. Bwana apewe sifa. Unajitia nguvu ati kuweka mchele katika room dhani rogosho. Tumetoka kwa hiyo hali. Sasa ni mambo kuwa sawa sawa kwa nyumba. Bwana atukuzwe. Haleluya. Najua kuna kujifariji eka mchele kale katika room. Ngiko mtu akiwa kamucere katika room hakuna kitu kingine. Lakini sasa Mungu ametubadilishia hiyo hali. Tutakuwa tunakula vizuri. Bwana apewe sifa. Ya Mungu akaniambia kwamba amefungua watu wake kwa kila aina ya kifungo. Iwe ulifungwa na watu, iwe ulifungwa na wachawi, iwe ulifungwa na waganga, iwe ulifungwa na mapepo, kila aina ya kifungo Mungu amefungua watu wake. Na amefungua watu wake na familia zao. Bwana atukuzwe. Kila aina ya kifungo Mungu amefungua watu wake. Bwana atukuzwe. Mungu ameniambia kwamba roho wake amemimina roho wake juu ya watu wake ili watembee na ufahamu na ufunuo wa mambo na watembee na hekima ya kipekee katika mwaka huu na miaka ijayo. Roho wa Bwana ameachiliwa kwa kanisa la Bwana ili watu wake watembee na hekima na ufahamu na maarifa katika utendaji wa mambo na katika habari ya huduma. Pokea hiyo neema, maana Roho wa Bwana ameachiliwa ili watu wake watembee na hekima. Bwana atukuzwe. Kuna mambo ilikuwa inakusumbua katika maisha, ni hekima. Huko umefika kwa hiyo level, Mungu amekuingiza kwa hiyo level ya kuweza kutatua mambo kwa njia ya hekima katika maisha yako. Maana Mungu ameachilia hiyo neema kupitia Roho wake Mtakatifu. Bwana atukuzwe. Mungu akaniambia kwamba ameponya watu wake, ameganga watu wake kila jeraha. Ameponya watu wake, ameganga watu wake kila jeraha. Iwe ni ugonjwa wa moyo, iwe ni ugonjwa wa mawazo, iwe ni ugonjwa wa mwili huu, Mungu ameponya. Iwe ni ugonjwa kwa mifugo, iwe ni ugonjwa kwa mashamba, iwe ni ugonjwa kwa kazi, iwe ni ugonjwa kwa biashara, Bwana akaniambia kwamba ameponya. Bwana atukuzwe. Mungu ameponya ndoa zote zilizokuwa na shida. Katika ndoa zote ambazo zilikuwa na shida na matatizo hapa na pale, Mungu ameponya. Bwana atukuzwe. Haya. Mungu amefungua milango kwa ajili ya watu wake. Bwana amefungua milango kwa njia tofauti kwa sababu ya watu wake. Na hiyo milango ni ya baraka. Hiyo milango watu watatembelea na watakuwa na baraka tele, maana milango tayari imefunguliwa na hakuna atakayefunga. Bwana atukuzwe. Bwana akaniambia kama vile alivyomrudishia Ayubu mali yake, hivyo ndivyo amerudisha vitu zote ambazo zilikuwa zimeharibiwa na kukuliwa na adui juu ya watu wake. Iwe ni nini adui aliharibu, iwe ni nini adui alichukua, Mungu amerudisha. Kama vile alimrudishia Ayubu, hiyo neema ameiachilia katika watu wake na amerudisha hizo vitu ambazo adui alikuwa amechukua na akaharibu. Bwana amezirudisha katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe. Bwana akaniambia kwamba ameinua watu wake kwa kiwango kingine kwa njia zote. Katika ulimwengu wa roho, katika mambo ya kiroho, katika mambo ya kiasili, Mungu ameinua watu wake. Bwana atukuzwe. Bwana akaniambia mwaka huu ni mwaka ambao atatembelea watu wake sana. Atatembelea watu wake sana. Bwana atukuzwe. Kwa ushirika Mungu atatembea, kwa ndoto Mungu atatembea, kwenye maono Mungu atatembea. Ni mwaka Mungu amefungua mbingu ili atembelee watu wake. Bwana Bwana akaniambia akaunti za watu zitakuwa na pesa mingi sana. Kutakuwa na float ya pesa kwenye akaunti za watu wake. Bwana atukuzwe. Hapo unashangaa unafinya unakuta iko na 400,000 na hauna deni. Na si ya mswali na si ya mkopo. Hauna deni kwa Family Bank ama kwa banki yoyote ile. Lakini akaunti iko na pesa. Bwana atukuzwe. Maana Mungu amefungua mbingu na ameachilia hiyo neema ya utajiri kwa watu wake. Watu wake wakae sawa. Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe. Hii mambo ya 10,000, 10, 20, 30, 50, 100, 200 haitakuwa shida. Na hata hizo magari Mungu anapeana habari ya service na mafuta na nini haitakuwa shida. Bwana atukuzwe. Na unajua Mungu akiinua watu wake hivyo anainua mpaka kanisa. Bwana apewe sifa. Aya, hii nimeandika tena. Ukiona kitu nimeandika tena na kumbe niliandika huko juu, nimerudishwa na Roho wa Bwana, ni kitu atafanya kwa haraka sana. Nimekuta on 27 nimeandika hapa, Mungu atabariki watu wake na magari. Na nilikuwa nimeandika pale. Kwa hivyo imejirudia tena kwangu na nikaandika, maana nilikuwa ninasikia ninaandika. Bwana atukuzwe. Haya, Mungu akaniambia kwamba kuna watu wamekuwa na kesi ambazo zimechukua muda mrefu. Mungu akaniambia kwamba amezitatua na hizi karibuni zitaisha. Na kama ni kesi ilikuwa unyimwe haki yako, sasa Mungu amesimama akutetee upewe haki yako. Bwana atukuzwe. Ya kesi kwa njia yoyote tu, iwe ni kwa familia, iwe ni kwa kazi, iwe ni mahali ulikuwa unafanya, kumekuwa na kazi na kesi ambayo imechukua muda. Sasa Mungu ameitatua na hivi karibuni tuingiapo mwezi wa pili wa tatu itakuwa imeisha na upewe haki yako. Bwana atukuzwe. Mungu akaniambia kwamba ameondoa utasa wa kila aina maishani mwetu. Ameondoa utasa wa kila aina maishani mwetu. Bwana atukuzwe. Na tena hii ikajirudia tena, nikaandika tena kwamba Mungu ameondoa kila uchungu katika maisha yetu. Bwana atukuzwe. Haya, 31 Mungu akaniambia kwamba kuna watu Mungu amefanya kuwa ghala ya neno lake. Nĩ kũrĩ andũ Ngai atua makũmbĩ mohoro wake. Bwana atukuzwe. Zamani isipokuwa ni hivi kumepungua, lakini kule mjini utakuta bado kuna ghala ambayo huwa inawekwa mahindi. Sasa Mungu akaniambia kwamba kuna watu ameinua mioyo yao, ameifanya kuwa ghala ya habari yake. Kuri andũ matuo makũmbĩ mohoro wa Ngai. Yaani thĩinĩ wao gũtikaga ũhoro wa Ngai. Hiyo kwanza mimi nimeambia Mungu ndio mwe. Bwana atukuzwe. Hiyo nikaambia Mungu hapo ndiko sana. Habari ya kufanya ghala gũtuo ikũmbĩ rĩa ũhoro wa Ngai. Bwana atukuzwe. Nikaambia Mungu hau nĩho mũno. Haleluya. Ndiwe ngara ngorwo ndĩ ikũmbĩ rĩa ũhoro wa Ngai. Kuna watu Mungu amefanya vile. Alafu Mungu akaniambia kuna watu Mungu amepatia uwezo, watakuwa na uwezo wa kuhudumu kwa area tofauti tofauti, na kila area akiguza itakuwa inaenda sawa. Sijui kama umeelewa hiyo. Yaani mtu ana ofisi nyingi katika hii huduma ama katika huu mwili wa Kristo, na kila ofisi yeyote akifanya kazi inakuwa sawa. Kuna watu Mungu amefanya hivi. Wakiwa ofisi nyingi na zote anafanya zinakuwa sawa. Kwa hivyo ukiona mtu anafanya kazi hapa na pale na pale, usiseme anajipendekeza. Ni Mungu amemfanya kuwa vile. Mungu akaniambia nikimalizia, kama vile kuna ile murao ile inafurutangwa ile, kuna ile inafungangwa jembe ya kulima, kuna ingine inaweza fungwa kitu ya kusiaga, kuna ingine inaweza fungwa kitu ya kuvuna, kuna ingine inaweza fungwa kitu ya kuchimba mashimo ama kuchimba mitaro. Mungu akaniambia kuna watu wamefanya hivyo. Ndio kule ndo watu wa murao wa Ngai. Kwa hivyo anaweza kufunguliwa jembe yoyote na ifanye kazi. Afunguliwe jembe ya kulima na ilime. Afunguliwe jembe ya kuchimba mitaro na ichimbe. Afunguliwe jembe ya kuvuna na ivune. Afunguliwe jembe ya kupalilia na ipalilie. Haleluya. Kuna watu Mungu amefanya hivyo. Haleluya. Na sio ni mambo mazuri ambayo Mungu ameifanya katika maisha yetu. Kwa nini simshangilie kwa makofi ikiwa ishara ya kwamba umekubaliana na sauti ya Roho vile ameambia makanisa? Hivyo ndivyo Mungu atafanya. Na sasa aliye na masikio asikie na aliye na macho atazame, aone na apate. Haleluya. Haya ni baadhi ya mambo Mungu ameniambia kwamba ataifanya kwa mwaka huu. Sasa tuingie kwenye neno. Hii ni kitu ya kutunza hii. Hii hata ukitaka nikupe urudie pole pole uiandike nitakupatia.
Bwana atukuzwe. Maana ni unabii na utatimia kwa haraka sana. Bwana atukuzwe. Si unabii wa kuchukua miaka sijui 600 kama wa Isaia kuongea habari ya Yesu. Hii itatimia kuanzia dakika hii tunaongea. Bwana atukuzwe. Na mtarajie hivi karibuni, maana katika habari ya kubadilishiwa magari, mchungaji wetu anabarikiwa na gari na wanabarikiwa na gari 3 4. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo our Reverend atakuwa anakuja na gari lake, Pastor Jenny atakuwa anakuja na gari lake, na pia watoto wao watakuwa na magari. Bwana atukuzwe. Hiyo ni kitu Mungu amenipatia na amenionyesha nikiwa kule juu na nikaamini. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo mngojee pasi hivi karibuni tukiteua gari yake mpya ambayo itakuwa ya kifahari sana. Bwana atukuzwe. Ile ataipeana hiyo inafanya kazi hapa na kimbia hapa na pale. Hii hata iuza, ataipeana tu inafanya kazi hapa na pale, lakini atakuwa amebarikiwa na magari mengine. Bwana atukuzwe. Haleluya. Hata hiyo habari ya kujaga yeye hapa anakuja na matatu, inafika mwisho, atakuwa anakuja na gari na pastor anakuja na gari na watoto wake wanaingia na gari. Bwana atukuzwe. Hata mimi hivi karibuni nitakuwa ninaingia na gari langu na familia yangu yote katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe. Ya, maana mimi naambiaga Mungu, karama ni ya kusaidia wale ambao wanasikia na ya kunisaidia mimi. Maana hata Musa alipoonyesha kijiti pale kukawa na njia, hata yeye alipitia. Karama inafaa isaidie mwenye ako naye na wenye wanasikia. Hii vitu nimeamini hata nami inatendeka kwangu. Haleluya. Ya, karama inasaidiaga yule ako naye na mwenye kusikia. Kwa hivyo sijaachwa nyuma kwa haya mambo. Kwanza hii upande wa gari nilipokea haraka sana. Bwana atukuzwe. Asubuhi tukikuja niliona lori mbili zile zinashikanishagwa trela, lori moja na ingine zikiwa na mchanga, zilikuwa mbili, hii na hii. Kwa hivyo ni lori nne. Nikaambia yule tulikuwa naye hivi karibuni nitaitisha hii mchanga nikijenga maploti yangu. Ona wewe nyitanĩrie ũguo, wewe wĩnyitanĩrie, wewe wĩnyitanĩrie nĩ kũmaka. Hivi karibuni nitazidirect kwangu zikijenga maploti yangu. Maana hivi karibuni nitakuwa landlord. Ya, na ninaona sana ni area hii. Nitakuwa landlord area hii ya Thika. Bwana atukuzwe. Na mningojee, maana hivi karibuni nitachimba kisima ya maji na nitakuwa nauzia watu maji hapa, na ikiwa karibu na kanisa, kanisa sitauzia, nitapatia, lakini wengine wanunue. Hiyo neema nimepokea ya kuchimba maji area hii. Ya, Bwana atukuzwe. Tuingie kwenye neno alafu tuendelee kutoka hapo. Bwana atukuzwe. Lakini haya mambo jiwekee, maana ni mambo itatimia. Na mtu niliambia atanunua gari Disemba mwisho mwisho, siku moja akaniangalia hivi. Akaniambia, Douglas, tunaingia Januari. Nikamwambia wacha hadithi za Januari, maana nimejua mahali nimeelekea. Vile umeanza, mimi nimesema, Mungu amesema amekubariki na gari. Hadithi za Januari wacha. Na nikamwambia ndani yako hauna imani, lakini hivyo ndivyo Mungu amesema. Akaniambia wacha kwanza niende nikaombe. Nikamwambia isiende kuomba, wewe amini nimepewa na ni kitu ambayo iko. Akaniambia haya, nimeamini, lakini nikamwambia wacha kuweka lakini, tafadhali ukitaka tuelewane, usiweke lakini kwa huu unabii. Amini umepewa gari. Akaniambia nimeamini Douglas, kuna haja tushinde tukisumbuane. Nikamwambia unasumbuana na roho nini? Na nikutabiriwa mambo mazuri, akaamini. Januari tarehe 5, yeye anafikiria vile atapeleka watoto shule. Akapigiwa simu na mtu mmoja. Akaenda kwake. Ni mtu tu wa familia. Akamwambia mimi nimesaidiwa na Mungu sana, wewe utafute gari yenye unataka nikununulie. Januari 5, miaka ambayo imepita, huyo mtu sasa ni pastor. Na Januari 5, 6, 7, 8 alikuwa amepata gari na alikuwa amenunuliwa. Yeye akifikiria vile atalipia watoto shule, akabarikiwa na gari. Na nini nilimwambia? Bwana atukuzwe. Haya, nikatokea dada mwingine, nikamwambia dada, kwake kulikuwa kumekatwa stima. Bwana atukuzwe. Nikamwambia hii wiki hii stima itarudi. Akanikodolea macho, nikamwambia acha kunikodolea macho, nikodolea masikio usikie vizuri. Maana macho isikii, masikio ninasikia. Akaniambia na vile niko na deni kubwa. Nikamwambia hiyo ni yako. Mungu ameniambia wiki hii stima itarudi. Bwana atukuzwe. Haya, wiki hiyo kufika Friday, tukaingia Monday, Tuesday, Wednesday, anaona kuna kitu inatendeka, kuna kitu inatendeka. Friday jioni ndiye alipigiwa simu.
Akaulizwa na mtu ni deni gani hiyo nimesikia kwa roho uko naye, akamwambia ni ya stima. Ni ngapi? Akamwambia, akawekewa kwa simu. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo Saturday stima ilikuwa imerudi. Na alikuwa na deni ya ni wakati ule tulikuwa tunalipa ile mita ya kuhesabu. Alikuwa na deni ya 44,000. Bwana atukuzwe. Kamtabiria Friday, akapigiwa simu Saturday kukawa na stima. Bwana atukuzwe. Inaendaga hivyo ukiamini vitu zingine. Haleluya. Ya, unaamini tu Mungu, Mungu anapitia njia zake unapata. Haya mambo umesikia Roho Bwana amesema. Wenye watapinga na wenye watakuwa na shaka shauri yao, lakini wenye watatembea kwa imani watatendewa. Haya, twende kwenye neno kwenye kitabu cha Zaburi 115. Tasoma vitabu viwili. Tuone Mungu anataka kutuambia nini kupitia neno. Zaburi 115 mstari wa ndani 12. Mstari wa ndani 12. Na ni mambo tu, ni neno tu la kupiga muhuri haya mambo Mungu amezungumza. Bwana pewe sifa. Ya Zaburi 115. Tulipokuwa tunafundishwa hii habari tuliambiwa ni vizuri kurudia rudia kitabu mara kwa mara, maana andũ matinyitaga rĩmwe othe. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo ni Zaburi 115 mstari wa ndani 12. Na ukuleta mahingũrĩte unaweza kuta watu wamefungua Zaburi 12 mstari wa ndani wa 115, unachanganya. Sasa ni 115 12. Haya, neno nasema ya kwamba hapa vizuri ya kwamba Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi, ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni. Bwana atukuzwe. Naongea habari ya kukumbukwa na Mungu. Na Zaburi yasema kwamba Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi. Ni sisi ambaye amekumbuka na ni sisi ambayo tunabarikiwa. Asema kwamba ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni. Na ikifika hapo ninaongezeka hiyo mstari, na si kwa ubaya, ninasema ataubariki mlango wa Douglas. Bwana atukuzwe. Ya Kiswahili inasema mlango, ya Kiingereza inasema house. Kwa hivyo Mungu ametukumbuka. Na kwa sababu ya kutukumbuka atatubariki. Na ni neno lake. Na Mungu hatukumbuki eti alitusahau mpaka na majina yetu. Watu ndio usahau mtu mpaka kwa jina. Kwanza mtu acha atoke hapa aende Amerika miaka 10, akirudi anajifanya hakukumbuki. Kwanza anakuuliza kama wako watano, tulikuwa tunakuita nani? Unashindwa wakiwa na nani? Lakini kwani hakukumbuki? Na ni kweli inaweza kuwa hakukumbuki. Bwana tukuze. Mimi mwingine mliachana akiwa mdogo. Mliachana ukiwa mdogo, sasa mmekutana umezeeka, anakuambia sikukumbuki. Bwana tukuzwe. Mungu kutukumbuka kwake sio kwa binadamu. Yaani Mungu hatukumbuki kwa sababu alitusahau, anatukumbuka, anafanya mambo kwa wakati wake. Kwa hivyo hatukumbuki kwa sababu hatujui. Hatukumbuki kwa sababu amesahau hata na majina yetu. Hatukumbuki kwa sababu amesahau hata na maisha yetu. Hatukumbuki eti kwa vile amesahau tuko wapi katika dunia hii. Anatukumbuka kwa sababu ni wakati wake umefika na ni wakati wake ufika, na akikumbuka mtu Mungu anambariki. Haleluya. Haya, mstari wa ngapi huyo mwingine anasema ya kwamba atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana tukuze. Bado anaendelea kuongea habari, akishatukumbuka atatubariki. Wale wote ambao watakana habari ya kumcha Mungu atawabariki, wadogo kwa wakubwa. Mungu habagui, anatubariki sisi wazee, anabariki na hawa watoto. Haleluya. Wazee wakibarikiwa waongezewe na maarifa ya kutekeleza mambo katika maisha yao, watoto nao wanabarikiwa wakuwe vizuri. Ndio maana Mungu anaachilia baraka kwa kila mmoja. Kwa aliye mkubwa anahitaji baraka na Mungu anambariki, na aliye mdogo anahitaji baraka na Mungu anambariki. Mungu ana baraka za kila aina. Mungu ana baraka ya kila mtu, na amesema ametukumbuka, na kwa sababu ametukumbuka ametubariki.
Utembee na hiyo. Tumekumbukwa na Mungu, na kwa sababu ametukumbuka ametubariki. Bwana atukuzwe. Mstari mwingine unasema kwamba nataka tutoke hapa tuingie kwa lingine. Bwana na awaongeze ninyi na watoto wenu. Bado anaongea habari ya baraka, kwa sababu Mungu ametukumbuka na atuongeze sisi. Atuongeze sisi na atuongeze na watoto wetu. Kwetu atuongeze kifedha, atuongeze kimaarifa, atuongeze kwa kufahamu mambo, atuongeze kwa njia ya hekima, hata kibiashara atuongeze, hata kwa habari ya kutembea hapa na pale atuongezee Mungu. Kama tulikuwa tunatembea inchi moja atuongezee tutembee 5. Kama ulikuwa unatembea na 1000 akuongezee utembee na 10. Kama ulikuwa na kuku 2 akuongezee ifike 20. Kama ulikuwa na kondoo moja Bwana akuongezee iwe zaidi. Kama ulikuwa unakamua ng'ombe moja akuongezee ukamue zaidi. Neno nasema kwamba hebu na Mungu atuongezee, atuongeze sisi na watoto wetu, maana Mungu ametukumbuka. Akikumbuka yule ambaye hana anampatia, akikumbuka yule ako na moja anamuongezea. Haleluya! Hebu na tuongezewe, maana neno nasema kwamba ametukumbuka. Kuna mstari mwingine huo unasema kwamba Mungu ametubariki na atatubariki tena. Bwana apewe sifa. Ni kwenye tu Zaburi eti Mungu ametubariki na atatubariki tena. Mahali tumefika tumebarikiwa sasa na bado tutabarikiwa tena. Kama tuko hivi na tumebarikiwa, na je tukibarikiwa tena itakuwa zaidi. Haleluya! Kama kanisa limefika hapa kwa kubarikiwa na tunabarikiwa tena itakuwa zaidi. Hebu na Mungu abariki na hili kanisa likajumuike, likaongezeke, maono aliye naye pasta ikatimie, maono ya kanisa kubwa ya watu 20,000 Cathedral, maono hayo yakatimie. Haleluya! Mungu na atuongeze, atuongeze katika mapato yetu, atuongeze katika hali zetu, atuongeze na hekima Mungu, atuongeze na ufahamu Mungu, atuongeze na maarifa Bwana. Haleluya! Bwana na atuongezee, atuongezee neema. Bwana atukuzwe. Neema ya kumpenda iongezeke ndani ya mioyo yetu, neema ya kumtafuta iongezeke ndani yetu, neema ya kumcha iongezeke, ndio azidi kutubariki. Bwana apewe sifa. Azidi kusema ya kwamba mstari mwingine nakwambia tunafika wapi? Na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bado inatangaza habari ya baraka. Bwana atukuzwe. Eti na mbarikiwe nyinyi na Mungu. Haleluya. Yule ambaye aliumba mbingu na nchi. Halo. Na ubarikiwe wewe na Mungu, yule ambaye aliumba mbingu na nchi, mwenye baraka zote na akubariki, mwenye uwezo na akubariki, aliyeshikilia hii dunia kwa misingi yake na akubariki, anayejua mahali ya misingi hii ya dunia mahali imekaa na akubariki, huyu ambaye amewekelea hii dunia juu ya maji na akubariki, anayeelewa jinsi mtoto anavyokuwa akiwa kwenye tumbo la mama yake na akubariki, anavyojua jinsi meno inavyokuwa kwa mwili na akubariki, anavyojua jinsi anavyomwamsha mtu asubuhi anaweza kuwa na uwezo wa kutembea na akubariki, anayebariki mtu anatembea hata kwa miguu tupu na nyayo zake haziishi na akubariki, aliye na uwezo wa kusimamisha mtu hapa duniani akapata kitu akasema hichi ni changu, anayesababisha mtu akaitanishwe na shamba, anayesababisha mtu akaitanishwe na ploti, anayesababisha mtu akaitanishwe na kazi nzuri, anayesababisha mtu akaitanishwe na mifungo nyingi, anayesababisha mtu akaitanishwe na title deed, anayesababisha mtu aitanishwe na rombo, huyo Mungu na akubariki. Haleluya. Anayemuinua masikini na kumtoa mavumbini na kumwekelea mezani na kufanya akakule pamoja na wafalme, huyo Mungu ndio ninayesema na akubariki, ambaye haulizii kwako akikuja, yule ambaye haombi mashauri, haulizi mtu kama abariki fulani, haulizii mlango wa kwako, hahitaji kamati ndio akubariki. Huyo Mungu na akubariki, Akukumbuke na mawazo mema, akukumbuke na afya, akukumbuke kifedha. Hey, barikiwa na Mungu muumba wa mbingu na nchi, aliye na uwezo wa kubariki na akubariki. Akisema amekubariki, amekubariki na akubariki yeye. Yule ambaye akibariki mtu hafuati na huzuni, akubariki huyo. Anayekubariki na asikuimbie, akubariki huyo. Anayekubariki na asikae akikukumbusha, anayekubariki na asikae akikudai, na akubariki. Haleluya. Unajua mtu anaweza akakufanyia kitu alafu baadaye akakukumbusha, lakini Mungu akikubariki amekubariki. Haleluya. Halo, hupenda tushukuru kwa sababu ya baraka ambazo anatubariki nazo, lakini hawezi akakuitisha kama vile binadamu anaweza akakudai. Haleluya. Aliye na uwezo wa kubariki Muumba wa mbingu na nchi akubariki. Aliye na uwezo wa kukuinua kwenye familia yenu na akuinue. Anayesababisha mtu akajulikana na ikaeleweka kwamba kuna Mungu kwa sababu ya kuingilia maisha ya mtu na akaingilia maisha yako ikajulikana kuna Mungu. Haleluya. Kama inajulikana kuna waganga kwa kuona watu ambao wamepagawa wameharibiwa barabarani, inajulikana kuna wachawi kwa sababu ya watu wakitembea hapa na pale wakitupa makaratasi wakienda uchi kwa sababu ya kurogwa, inajulikana kuna wao wachawi. Basi na ijulikane kuna Mungu kwa sababu ya kubariki watu wake. Ijulikane kuna Mungu kwa sababu ya kufungua watu wake. Ijulikane kuna Mungu kwa sababu ya kukumbuka watu wake. Ijulikane kuna Mungu kwa sababu ya uponyaji juu ya maisha ya watu wake. Ijulikane kuna Mungu kwa sababu ya Mungu kuweka watu wake uhuru, kwa sababu ya watu wake kuwa na uwezo wa kutembea hapa na pale. Ijulikane kuna Mungu kwa hili kanisa kwa sababu ya watu kutembea nchi za nje. Ijulikane kuna Mungu kwa hili kanisa kwa watu kuinuliwa kiwango kingine kwenye hali ya biashara. Hebu na kutokea mtu hapa apate uwezo wa kuuza magari. Kutokea mtu hapa awe na uwezo wa kuuza magari. Haleluya. Ijulikane kuna mtu anabariki, kuna Mungu anabariki watu na biashara. Kwa kubarikiwa na mtu hapa awe akiuza magari. Ijulikane kuna Mungu wa biashara, kwa sababu watu kuwa na uwezo wa kwenda China kuleta vitu wakirudi. Haleluya. Ijulikane kuna Mungu kwa kuinua watu kiwango na kuwa na uwezo wa kuuza manyumba. Sasa sio yako tu, unajenga ukiuza. Haleluya. Na ijulikane kuna Mungu kwa njia hiyo, kwa kupatia watu uwezo wa kujenga nyumba wakiuza. Wacha kusema hauna yako, ninaongea habari ya Mungu na ninaongea vile nasikia ndani ya roho. Sasa wanaoamini, pokea neema ya kuwa na uwezo wa kuuza hata manyumba. Pokea neema ya kuweka duka la magari. Pokea neema ya kuweka hardware kubwa. Ijulikane kuna Mungu kwa sababu ya kuachilia baraka zake kwa watu wake. Maana Mungu amekumbuka watu wake. Mungu amekumbuka watu wake. Na watu wake ni sisi. Anabariki wadogo kwa wakubwa. Anabariki wazee wa kiroho na wachanga wa kiroho. Aliyeokoka zamani anabarikiwa. Aliyeokoka jana anabarikiwa. Hapo wapi yule msichana aliokoka jana? Amekuja? Oh, ulikuja ulisalimia watu? Hujasalimia watu? Haya, ukumbuke. Aliokoka jana, ni jana nilikuwa hapa maombi. Mazao na mavuno ya maombi tuliipata kuanzia jana, dada akaokoka. Hii ni ishara ya kwamba tukitoka nje watu wataokoka sana. Watu wataokoka sana. Kama kuja kumalizia maombi jana, na tulimalizia lakini bado tunaomba, kuliokoka mtu, tukienda nje watu wataokoka zaidi. Itajulikana kwamba kuna watu wa Mungu, kuna Mungu anafanya kazi ndani ya watu wake kwa sababu ya watu kuokoka. Hey, ijulikane ya kwamba kuna Mungu kwa sababu ya kuinua watu wake kwa njia zote. Haleluya. Ijulikane kuna Mungu kwa sababu ya kukuinua kulingana na vile utakavyokuinuka katika maisha yako. Ijulikane vile ukafanya mambo ambayo watu hawakuwa wametarajia, lakini mambo mema. Ukawa na uwezo wa kufanya mambo katika maisha ya ambao watu hawakuwa wametarajia. Uwe single, uwe uliachwa, uwe hiyo. Sasa Mungu anabariki kila mtu. Haleluya. Na kama wewe uliachwa, wacha unataka kujidharau. Onokorwo single. Amũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai. Maana Mungu.
Alimbariki Hajiri akiwa ameachwa na akambariki na chemichemi ya maji. Kwa hivyo usiniambie wewe ni single, hauko kwa hii laini ya baraka, uko kwa hii laini ya baraka. Hajiri aliachwa na Abrahamu, lakini bado Mungu alimkumbuka jangwani. Walioachwa na wakumbukwa na Mungu jangwani walioko katika jina la Yesu. Haleluya. Tuendelee mstari mwingine ndio niingie kwenye kitabu cha Mwanzo, hapo ndio mambo tutaimalizia. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Haleluya. Mbingu ni mbingu za Bwana. Haleluya. Mbingu Bwana na akae, maana ni kwake kule, na hatuendi haraka, bado hatujahubiri. Na kama ulikuwa na haraka ya kwenda, kanzo hiyo safari. Tulia tulia, ujionee baraka za Bwana. Bwana tukuzwe. Tulia ubarikiwe kwanza, usiwe na haraka kwenda mbinguni. Mahali ukienda hutarudi, unaenda haraka kufanya nini? Usiende, tulia. Hata kama umesukumwa na mambo nyoka kwetu angekuwa tunapokuwa na unajihimiza na maandiko. Hata kuna mtu wa Mungu alisikia amefika mwisho akaambia Mungu niue. Mungu akamwambia wacha mchezo, nikuue. Hebu amuka ukule na ukunywe, maana safari ni ndefu. Haleluya. Jiandae maana safari ni ndefu, lakini tunatembea na baraka za Mungu. Kwa hivyo mbingu ni za Mungu, lakini nchi amepatia binadamu. Sasa pokea huu uwezo wa kumiliki nchi, na nchi ni mali. Haleluya. Na ukisikia Mungu anasema kwamba nimebariki nchi, nimepatia binadamu, kwa jingine anasema kwamba nimepatia binadamu mali, kwa sababu nchi ni mali. Halo? Basi pokea sehemu yako katika nchi hii. Pokea mlima wako wa baraka katika nchi hii. Pokea shamba lako katika nchi hii. Usiniambie nchi zimegawanwa. Neno nasema kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu, na wanadamu ni sisi. Haleluya. Kwa hivyo bado nina sehemu yangu katika hii nchi, bado nina mazuri ninapata kwenye hii nchi, bado nitatembea hapa na pale katika hii nchi, kwa sababu nimepewa na Mungu. Sasa ni kwangu niamini, maana nimepewa nchi, sasa nikapokea na baraka. Maana Mungu hawezi akanipa nyumba alafu nikaage bila vitu. Haleluya. Hawezi akakupatia nchi na akunyime mali. Pokea mali ya nchi. Haleluya. Yeah. Na hata wakisema tumeabudu shetani waseme ni juu yao. Maana wao wanaamini shetani ndiye anabariki. Sisi tunaamini Mungu anayebariki. Na tubarikiwe hata wakisema tumeabudu shetani, shauri yao. Haleluya. Sisi tunajua hatujaabudu shetani, tumebarikiwa na Mungu. Mbingu ni mbingu za Mungu, lakini dunia amepatia binadamu. Pokea sehemu yako katika dunia hii. Pokea sehemu ya watoto wako katika dunia hii. Pokea mali ya dunia hii. Haleluya. Maana Mungu ametupatia. Ni kwetu sisi tuendelee kuamini, tukaendelee kupata hiki Mungu ametupatia tukamiliki. Mtu mmoja kwa Biblia akaelewa hili neno, akaambia Mungu, mimi sitaki kujua, lakini ile kitu ninataka nipanulie mipaka. Na kupanuliwa mipaka kulikuwa na neighbor na kulikuwa na neighbor. Hakujali neighbor anaenda wapi. Yeye alisema, Mungu, mimi sijali mwenzangu, bali kile kitu ninataka nipanulie mipaka. Hata kama ni neighbor atasongeshwa, mimi sijui. Haleluya. Ila tu kile kitu ninajua umenipa nchi, nipanulie mipaka. Haleluya. Baba, nipanulie mipaka ile ya Thika. Haleluya. Nipanulie mipaka, nijenge ile ya Thika. Nijenge hata na maploti na nyumba za kukodesha na nyumba ya kuishi. Baba, nipanulie mipaka ile hii, kama vile imekuwa milango, nichimbe chemichemi ya maji. Maana nchi umenipatia mimi binadamu. Haleluya. Ni kusimama na neno. Kwa hivyo usiniambie ni gogo, kugogo kako kunaharibika sasa, Mungu anapatiana dunia. Na dunia imejaa mali na fedha na dhahabu ni za Mungu na zimejaa duniani hii. Bwana atukuzwe. Si nilikwambia juzi mtu mmoja alipatiana 12,000 kama shilingi 2. 12,000 anapatia mtu kama shilingi 2. Bwana atukuzwe. Maana dunia hii ina mali. Sasa niambia kuna mali. Wewe angalia magari imefika Kaiwote. Magari bado zinanunuliwa tu. Enda kwa yadi za magari uone vile zimejaa. Tembea tembea na huku kwetu, hata huku upande wa Thika. Hii barabara tunaitaka Kiambu Road. Hiyo utembee na ujionee vile watu wameweka masoko ya magari, ni kama soko ya mambuzi. Haleluya. Na vikanga hapo nasema Mungu ni mwema. Wamasai wakibarikiwa na mbuzi, wakikuwa wamebarikiwa na magari. Haleluya. Na tukibarikiwa tukae watu ambao wamebarikiwa.
Juzi niligombanisha Masai moja, alikuja kuniuzia mishipi. Kamuuliza ni sawa unaniuzia mshipi? Nikamuuliza Masai, kweli una ng'ombe? Akaniambia ninayo. Kamwambia basi kaa kama mtu ambaye amebarikiwa. Maana unaniambia una ng'ombe na hauna kiatu, na kiatu inatoka ndani ya ngozi ya ng'ombe. Sasa naishi maisha gani wewe Masai? Ishi ukibarikiwa, kaa kulingana na vile umebarikiwa. Halo? Ukibarikiwa kaa kulingana na vile umebarikiwa. Mtu mmoja siku nyingine nikamgombanisha sana, maana alisema kwake hawezi taka friji. Bwana tukuze. Ya, Masai nikamwambia kaa kulingana na vile umebarikiwa. Mtu mwingine akaniambia hawezi akanunua friji. Nikamuuliza kwa nini? Eti kupika chakula kuweka kwa friji ni kuharibu. Karibu nimuinue na hiyo kiti nimuisongeshe aondoke area yako. Nikakae pale. Maana niliona ujinga mwingi. Nilimwambia mimi nataka si moja mbili. Moja ya maji na soda na majuisi ikisiagwa ile ya matunda na ingine ya chakula. Wacha hivyo unaweza unasema utaki. Ni friji tena kuma ingine tu. Tuliachalia hapo. Na nikamwambia hiyo story tuache. Mtu mwingine akaniangalia juzi. Unajua shetani anaonaga ukiendelea kubarikiwa, anaweza akapituka. Kakapita kagari kadogo na tilika na kali kwa ru, kanini ne uru. Inategemea na imani ya mtu na vile ili akaniambia Douglas, ubarikiwe na gari kama hii. Nilimwambia sikiza. Sikiza, tuelewane. Tafadhali. Tafadhali. Tuelewane. Mimi niko mimi na bibi na vijana wanne. Waende kwa hii gari. Na tunaenda Nakuru. Akanyamaza. Kamwambia basi, wacha kunibarikisha kagari natoshana hivi. Maana nataka yenye nitatoshea na nitakuwa na ingine na tunabeba mpaka mfanyikazi. Na tukikutana na mtu kwa njia tunabeba. Hiyo ndio maono ya gari yangu. Kwa hivyo hii ya ikifika na hapa Kenale ina shida kwenda, mnaambiwa mshuke imalize mlima ndio muingie. Na sisemi wenye wako na hiyo wamekosea. Inua imani yako pewe gari kubwa. Nikamwacha hivyo. Sasa Masai nikamwambia unaniambia uko na ng'ombe na hauna viatu. Nenda ukanunue viatu maana zinatoka kwa ngozi ya ng'ombe. Mwingine akaja kuniuzia zile dawa na usaga. Dawa iko kwa kibuyu moja lakini inaponya magonjwa 40. Namalizia niingie kwa hii ya mwisho. Bwana atukuzwe. Haya, nikamwambia Masai sikatai. Unauza dawa eh. Unaniambia inaponya magonjwa yote eh. Yaani ni kama tu Yesu. Maana alipigwa mijeledi tupone magonjwa yote. Masai ni kali. Haya, nikamwambia Masai sitaki mambo mengi. Nipatie tu cheti yako ambao umesomea magonjwa mawili, wacha ya 40 mawili. Yaani umesomea ndio uanze kuuzia watu madawa B. Umeniambia inaponya pote. Nipatie makaratasi ya magonjwa mawili yenye umesomea. Akaniambia hauna. Na unaponya magonjwa pote. Na daktari wa macho Kenyatta ni wa macho tu, hawezi akaponya masikio. Oye, na huo ondoka na maji. Kama hauna cheti yoyote, ondoka na maji yako. Kwanza niliita maji. Akaniambia si maji ni nani? Nikamwambia si dawa. Dawa yenyewe hujasomea. Ah, hiyo ni turungi tu umechanganya na kasari kidogo. Hakuna dawa iko hapo. Ni turungi na okay. Bwana atukuzwe. Tulimalizana hivyo. Kwa hivyo ukibarikiwa kama vile umebarikiwa, kaa vizuri. Bwana atukuzwe. Pesa ikuweke vizuri, lakini si wewe uweke vizuri. Lakini tena si uharibu. Kuna kuharibu na pesa kukuweka vizuri. Usishinde kama hujakula lunch na uko na ngiri 5 kwa mfuko. Sasa hata Mungu anashinda hii kesi yake. Unakula kagumu ama KDF na ngiri 5 iko. Ni makosa. Wakati wa kukula, kula vizuri. Wakati wa kufunga, funga. Pesa ikuweke vizuri lakini utunze. Lakini si wewe uweke tu pesa vizuri. Kama mzee mwingine huko kwetu alikuwa na ploti zaidi ya 10 na ziko na manyumba za kukodesha. Mzee hakuwa akikula, alikuwa anaangalia mtu akiingia kwa buchari anapitia mlango wa nyuma anaweka nyama kuota. Na inachemuka maana hataki kuingia akionekana. Sasa inakaa kwa jiko inakuwa kama uji, nyama kuota. Mzee mpaka sijui ilienda nini. Acha niachane na hiyo story maana hakufa kifo kizuri. Na alikuwa na pesa lakini kukula ni shida. Akiingia kwa hoteli anaitisha githeri ya mahindi 10. Anakula hapo masaa mawili na ako na mbele.
Yaani amebarikiwa na pesa lakini hajabarikiwa kimawazo. Bwana atukuzwe. Pesa ikuweke vizuri lakini si uharibu. Haleluya. Ukibarikiwa na uwezo wa kugonga kayoga tigoga kwanza ile baridi. Bwana atukuzwe. Ukibarikiwa na uwezo wa kukulaga matunda aina ya apple, rarua. Acha kusema ni ya bei. Bwana atukuzwe. Maana ipo ninaongozaga sana kwa upande wa bei. Rarua. Ukibarikiwa na habari ya kukula nyama, mwambie Bwana ibariki, ache kukusumbua ukikula. Kula. Halo, ukibarikiwa kaa kulingana na vile umebarikiwa. Genesis 8 tumalize. Hapa ni mstari kadhaa tu tuone mtu mwingine ambaye alikumbukwa na Mungu vile ilitendeka. Kwa sababu tumeona Mungu amesema ametukumbuka, na kwa sababu ya vile ametukumbuka ametubariki. Sasa tuone mtu mwingine ambaye alibarikiwa, alikumbukwa na Mungu, ilitendekaje maishani mwake, ndio tupate kuomba katika jina la Yesu. Mwanzo 8. Mwanzo 8 mstari wa kwanza, nitasoma mistari kadhaa then tumalizie. Genesis chapter 8 mstari wa kwanza sema kwamba na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwa pamoja naye katika safina. Mungu akauvumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Chemichemi za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni, Mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. Maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapungua. Mwezi wa saba, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya mlima ya Ararati. Yakapunguka punguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. Ikawa baada ya siku 40, Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya. Bwana atukuzwe. Haya, mstari wa 13. Turuke hapo kwa sababu ya wakati. Ikawa mwaka wa 161, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona na tazama, uso wa nchi umekauka. Na mwezi wa pili, siku ya 27 ya mwezi, nchi ilikuwa kavu. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. Bwana atukuzwe. Si neno limeshikana na habari ya Zaburi. Haya, mambo kadhaa tu. Mungu akamkumbuka Nuhu akiwa ndani ya safina. Jambo la kwanza alipomkumbuka, akaleta upepo uondoe maji juu ya nchi. Kwa sababu ya Mungu ametukumbuka, kuna upepo ameachilia uondoe maji katika maisha yetu, na maji inasimamia shida. Akalete upepo ukaondoa maji juu ya nchi, kwa sababu Mungu amemkumbuka. Mungu akampa binadamu nchi, na kwa muda nchi ikawa na maji na imepewa binadamu, na kwa wakati ikawa nchi imejaa maji na dunia imepewa binadamu, kulingana vile tulisoma Zaburi. Mungu akatazama akaona, nilipatia binadamu nchi, lakini kwa muda hiyo nchi nilimpa binadamu imekuwa na maji. Sasa ndio neno langu litimie nikiwa Mungu, Nisionekane kama nilidanganya, nilipeana nchi alafu nikaifunika na maji. Nifanye nini mimi nikiwa Mungu? Wacha niondoe maji, akarejewe na dunia binadamu niliyompatia. Halo, kile ambacho ulipewa na Mungu na ikafika mahali kikafunikwa, Mungu ameondoa kile ambacho kilifunika, ndio ukarejewe na kile ambacho ulikuwa umepatiwa na Mungu. Ile baraka ambayo Mungu alikuwa amekupatia na ilifika mahali ikafunikwa kwa njia yoyote ile, Mungu ameondoa kile kilifunika baraka yako ili ukarejewe na baraka yako kulingana na ahadi ya Mungu. Maana nchi Mungu akampa binadamu, lakini nchi ikajawa na maji. Lakini Mungu akamkumbuka Nuhu. Alipomkumbuka akaachilia upepo ili utoe maji juu ya nchi. Mungu anaachilia upepo uondoke kwa baraka zetu ili baraka zetu zikaturejee. Kile ambacho kimefunikwa kwa ufalme wa giza kwa njia yoyote katika ulimwengu wa roho, na Mungu amekifunua ili kikaturejee katika jina la Yesu. Akamkumbuka Nuhu, akaondoa maji kwenye nchi ili Nuhu atoke kwa safina amiliki nchi, maana amepewa nchi na Mungu. Maisha ya Nuhu haikuwa adumu kwa safina. Maisha ya Nuhu ilikuwa amiliki nchi na awe mwingi na azale na watoto wake na wanyama na wamiliki dunia. Na ndio maana Mungu akaondoa maji. Hebu na maji yoyote ikaondoke katika maisha yako, ikaondoke kwa biashara yako, ikaondoke kwa kazi yako, ikaondoke kwa ndoa yako, ili kile ambacho ulipewa na Mungu ukakipokee. Kile ambacho Mungu alisema ni chako ukakipate. Haleluya. Akatuma upepo Mungu ukaondoa maji. Bwana tukuzwe. Ya pili yasema ya kwamba eti chemichemi na madirisha ya mbinguni iliyokuwa inaleta maji ikafungwa. Inaitwa hadi kiini ama mwanzo wa maji. Mahali maji ilikuwa ikitoka kwa chemichemi na mahali ilikuwa inatoka kutoka mbinguni. Mungu alipoondoa yale maji akaona siwezi ondoa haya maji kwa dunia na niache mahali inatokea. Haleluya. Mungu hawezi akaondoa ugonjwa kwako na aache mahali inatokea ukija kwako. Haleluya. Akiondoa ugonjwa kwako, anaondoa na kiini, anaondoa na jina mahali ulikuwa unatoka. Akaondoa maji kwa dunia, akafunga hata na mifereji, akafunga hata na chemichemi. Maana hangeondoa maji akaacha chemichemi, bado maji ingeendelea kutoka. Halo, Mungu hawezi akakuondolea shida na aache mahali ilikuwa inatokea. Lazima afunge mahali ilikuwa inatokea. Hawezi akakuondoa kwa nguvu za uganga na aachilie hiyo njia ya ukiuganga. Lazima amalize na hiyo njia, lazima amalize na hilo chanzo na kiini cha shida chako. Akiondoa shida juu ya maisha yako, lazima atazame ilikuwa inatoka wapi, amalize. Haleluya. Lazima afanye vile Mungu, maana ni mwaminifu na anaelewa mambo. Mungu anaufahamu. Akafunga chemichemi kwa sababu ameondoa maji katika nchi, akafunga chemichemi na akafunga hata na madirisha ya mbinguni, maji ikaacha kutoka. Niko hapa nikwambia, Mungu amemaliza shida juu ya maisha yako na mahali ilikuwa inatoka. Amemaliza shida juu ya maisha yako na hali neno shioraimara. Haleluya. Na mahali hiyo shida ilikuwa inatoka, iwe ilikuwa inatoka kwa wazazi, amemaliza. Iwe ilikuwa inatoka kwa majirani, amemaliza. Iwe ilikuwa inatoka kwa waganga, iwe ilikuwa inatokana na laana, amemaliza. Maana ni mwaminifu, anaelewa shida ambayo umekuwa ukipitia, ndio, na anaelewa mahali ilitoka. Sasa amemaliza hiyo shida na mahali ilikuwa inatokea. Amemaliza hiyo shida na mahali ilikuwa inachomokea. Haleluya. Ni kama kuwa nyoka na kuziba mahali ilikuwa inapitia. Halo. Akafunga na chemichemi. Maana atukuzwe. Neno nasema kwamba kukakaa safina ikatua juu ya mlima. Haleluya. Baada ya mafarakano, baada ya maji katika nchi, Nuhu akiwa ndani ya safina, baada ya Mungu kuondoa maji, haleluya, hakuachia safina kwenye matope. Halo, hakuachia safina pale chini, aliinua mpaka kilele cha mlima. Niko hapa nikwambie, baada ya shida ni kuinuliwa, baada ya shida ni kuwekwa mahali pa juu. Haleluya. Kwa shida ambayo umekuwa ukipitia, umewekwa mahali pa juu. Halo, umewekwa mahali pa juu. Safina ikaachwa juu ya mlima. Baada ya shida ni kuinuliwa, baada ya shida ni kuinuliwa. Haleluya.
Mlima Sabina. Bwana apewe sifa. Yaani inasema kwamba vilele vya milima zikaonekana. Hebu na zikaonekana vilele za baraka zako. Ikaonekana na kile ambacho Mungu alisema utakipata. Ni Mungu akasema na kuwe na milima na ikawa. Lakini kwa muda kile ambacho Mungu alisema na kiwe kikafunikwa na maji. Lakini Mungu akaondoa maji ili kile alisema na kiwe, na akapatia binadamu amiliki dunia. Akaondoa maji ndiyo milima ionekane, na tena binadamu akamiliki kwa ile milima. Na ndio maana Mungu ameondoa shida, ameondoa maji ambayo ilikuwa katika maisha yako, ili baraka alizopanga ni zako. Kile alisema na upate, maana alisema na kuwe milima duniani, ikawa. Sasa milima aliyosema iwe ikafunikwa na maji, ikafika mahali akatoa maji. Alipotoa maji, vilele vya milima zikaanza kuonekana. Funguka macho ya roho uone vilele za baraka zako, maana zimeanza kuonekana. Maana kile ambacho kilikuwa kimefunikwa na Mungu alipanga utakipokea ni chako, sasa amekifunua, ameondoa kile ambacho kilikuwa kimefunika, na ukifungua macho ya roho utakiona. Na ni kwa nini Mungu anataka uone ndio uende pale? Kwa nini akataka Nuhu aone vilele za milima ndio atoke kwa safina aende kwa mlima? Halo, la mahali tunaenda tunaonyeshwa na Mungu. Sisi sio vipofu wa kiroho. Haleluya. Tunatembea kwa imani na imani ina macho, na mahali tunaenda tunaona. Haleluya. Mahali tunaelekea tunaona, na mahali tunaenda Mungu ameondoa maji ambayo ilikuwa mahali pale. Haleluya. Hey! Tunaona mahali tunaenda, na mahali tunaona tunaenda pamefunguliwa wazi na Mungu. Baraka yako ni yako. Haijalishi ilikuwa imefunikwa ni nini, haijalishi ni nguvu gani ilitumika ikafunika baraka hata kwa familia yenu, ikafunika baraka hata kwa mzee wako, hata kwa watoto wako. Ninapoongea hivi, Roho wa Bwana anafanya kazi na anaondoa kila kizuizi, anaondoa kile ambacho kilikuwa kimefunika baraka zako. Wewe ambao unasikia hii sauti, anaondoa kila kitu ambacho kilikuwa kimefunika baraka zako. Alipotoa maji, vilele za milima zikaonekana. Funguka macho uone vilele za baraka zako, uone mahali Mungu amekusudia uende, na hapo amekuonyesha utafika. Hapo umeona utaenda, na hicho umeona utapata, na hicho amekuonyesha ni chako. Akataka Nuhu aone milima na amepewa dunia. Sasa ndio atoke kwa safina aende milimani. Haleluya. Neno nasema kwamba ya tano akasema kwamba eti Nuhu akafungua dirisha ambalo alikuwa amelitengeneza yeye kwa muda. Na mwanzo wa Nuhu kujenga safina aliweka dirisha, lakini kwa sababu ya wingi wa maji ikafika mahali dirisha haiko ikifunguliwa. Lakini wakati Mungu aliondoa maji karibu na safina, dirisha ikafunguka. Niko hapa nikuambia ya kwamba kuna mambo ulianza, uliweka kama vile aliweka dirisha, lakini ikafika mahali ikafunga. Uliweka lakini haiendelei, haiwezi ikafunguka kwa sababu kuna vizuizi zilikuja. Dirisha iko lakini haifunguki, biashara iko lakini haiendelei, maisha iko lakini haiendelei. Niko na habari njema kupitia Roho wa Bwana. Bwana anasema ya kwamba vizuizi zote ambazo zilisimama zikafunga kile ulikuwa umeweka kifunguke na kikafunga. Sasa vizuizi zimeondolewa na kile ulikuwa umeweka kimeanza kufunguka. Biashara uliyoweka imefunguka, maisha mambo mazuri uliyotamania ukaviweka kwa mipango imefunguka. Akafungua dirisha Nuhu ambalo alikuwa amelitengeneza. Halo, sijui ni mambo gani ambayo ilikuweko katika maisha yako, lakini ilifika mahali ikawa haiwezi ikafunguka, iko tu hapa, haiwezi ikaenda. Lakini maji ilipoondolewa dirisha ikaanza kutembea. Haleluya! Katika ulimwengu wa roho naona watu baraka zao zikianza kutembelea, maisha yao yakianza kutembea, maisha yao yakianza kuinuka. Yale mambo ambayo walianza, Mungu ameondoa vizuizi, imeanza kufunguka na imefunguka, haitafunguka.
Tena kama vile Nuhu alifungua hii dirisha, hivyo ndivyo utakavyofungua yale mambo yalikuwa yamefungana katika maisha yako. Biashara iko lakini haiendelei, ilifungika. Hata kuna wengine walifunga kabisa kabisa. Pokea neema ya kuifungua tena, maana Nuhu akapata neema ya kufungua hili dirisha tena ambalo alikuwa amelijenga yeye mwenyewe. Pokea neema ya kuendeleza yale mambo ulianzisha, lakini ilifika mahali ikasimama. Ulianzisha ndoa ndio, na uko ndani ya ndoa ndio, lakini haiendelei. Pokea neema ya kuifungua, pokea neema ya kufungua. Haleluya! Akafungua dirisha Nuhu ambalo alikuwa amelijenga yeye mwenyewe, baada ya Mungu kuondoa maji. Vizuizi zote Mungu ameondoa, vizuizi zote Mungu ameondoa, na maisha yetu imefunguka, maisha ya watoto wetu imefunguka, masomo ya watoto wetu imefunguka, biashara zetu zimefunguka. Halo, maisha yetu imefunguka na imeweza kuendelea, imeweza kusonga mbele, imeweza kuinuka, imeweza kuendelea. Dirisha imefunguka, dirisha imefunguka, milango imefunguka, njia zimefunguka ambazo zilikuwa zimefungwa na adui. Mungu ameondoa kile ambacho kilikuwa kimefunga na kiini ya kile ambacho mahali ambapo nguvu zilikuwa zinatoka ili zikazuie dirisha, Mungu ameondoa. Sasa ni kwako wewe, fungua dirisha kwa imani. Ni kwako wewe, fungua milango kwa imani. Ni kwako wewe, rejesha biashara kwa imani. Ni kwako wewe, enda kwa hiyo ofisi unataka kazi, maana mlango umefunguka. Wacha kuniambia umekaa sana bila kazi. Ulikuwa umekaa maana kulikuwa na vizuizi, kulikuwa na maji ilikuwa imezuia uendelee. Sasa enda kwa hiyo kazi, maana mlango umefunguka, hiyo ofisi umegojewa. Enda, halo makatayabagan. Wacha kuniambia gari ni za bei, mlango umefunguka. Enda ukaulize bei ya gari ambayo unataka, enda ukaulize bei ya ploti ambayo unataka, enda ukajue habari ya matio ambayo unataka, enda ukajue bei ya mawe, enda ukajue bei ya maploti, enda ukajue bei ya mabati, enda ukajue bei ya chuma, maana milango imefunguka. Dirisha ilikuwa imefunga kwa muda, umekaa bila kazi, hiyo ni dirisha kufungika, lakini neema ya kipekee imeshuka na dirisha imefunguka na milango imefunguka, na Mungu ameinua watu wake kama vile alimkumbuka Nuhu. Nuhu akaweka dirisha. Neno nasema kwamba akaifungua ile dirisha alikuwa amejenga yeye mwenyewe. Fungua kila kitu ulikuwa umejenga, fungua kila kitu ulikuwa umejenga, lakini ilifika mahali kikasimama. Fungua hiyo nyumba ulijenga, ambayo ulijenga ikafika katikati, pokea neema ya kuimaliza na ukaifungue. Fungua hiyo title ambayo imekatana mwenyewe, kwa sababu bado uko na deni. Pokea neema ya kuifungua. Hey! Maana dirisha imefunguka, dirisha imefunguka. Mambo mengi hapa imesimama kwa sababu ya deni. Hiyo ni dirisha ilikuwa imesimama, hiyo ni maji ilikuwa imesimamisha maisha yako. Sasa pokea neema ya kulipa deni na upokee cheti chako. Pokea neema ya title deed yako kwa kuweza kugharamia hiyo deni. Pokea neema ya logbook yako kwa kulipa hiyo deni uliyo nayo. Hey! Wengine walipeana title deed zao kwa bank kwa sababu bado wako na deni. Sasa hawako hapa, hawako pale. Title deed iko na bank, deni hajaweza kuilipa. Halo, niko hapa nikwambie, pokea neema ya kuweza kufungua mlango wa kulipa hiyo deni, ukarejewe na hiyo title deed, ukarejewe na hiyo logbook. Ithuĩ tũtirĩ gũtahwo nĩ auctioneer. Haleluya! Sisi sio watu wa vitu zetu kuchukuliwa, maana tumebarikiwa na Mungu kuliko auctioneer akuje. Ni sisi tunalipa madeni, ni sisi tunalipa madeni. Cheti zetu ni zetu, title deed zetu ni zetu, hazitaenda na auctioneer. Haleluya! Maana kuna neema ile Mungu aliachilia kwa ule mama ambaye watoto wake walikuwa wachukuliwe wakafanywa mitume kwa sababu ya deni. Mungu akaingilia kati akasema hawa watoto hawataenda, hebu nitende muujiza. Akapate mafuta akauze, akalipe deni na akaacha na ingine akitumia. Hey, mali yetu haiendi na auctioneer. Mungu ameingilia, ni deni tutalipa, ni deni tutalipa. Pokea hiyo neema ya kulipa deni katika maisha yako. Neno nasema ya kwamba ya sitaki Nuhu akaondoa kifuniko kile ambacho kilikuwa kwenye safina. Haleluya! Akaweza kuondoa kifuniko kile ambacho kilikuwa kwenye safina. Alipoondoa kifuniko akatazama na akaona maji Ameondoa kifuniko juu ya biashara, ameondoa kifuniko juu ya biashara, ameondoa kifuniko juu ya ndoa, ameondoa vifuniko juu ya wasichana wetu na wataonekana na watafanya harusi. Ameondoa vifuniko juu ya vijana wetu na wataona vizuri na watafanya harusi. Ameondoa kifuniko na utaanza kuona mapato. Alipoondoa kifuniko akaona nchi maji imeisha. Haleluya! Hey! Bwana ameondoa kifuniko kinachozuia uone vizuri, kile kinazuia uone maisha yako vizuri, kifuniko kimeondolewa. Kwenye biashara kifuniko kimeondolewa, kwa mifugo yako kifuniko kimeondolewa. Haleluya! Nuhu akaondoa kifuniko. Alipoondoa kifuniko akatazama akaona maji imeisha kwenye dunia. Alipoona vile, Mungu akamwambia sasa toka.
Amen.
Mwambie mwenzako toka. Toka kwenye shida. Toka kwenye madeni. Toka kwa masumbufu. Toka. Toka kwa nyumba ya kukombora. Toka. Jenga yako. Toka. Toka kwa kusaidiwa kila wakati. Toka kwa kupigia alikoo simu kila wakati. Toka kwa kuita antia aliye ng'ambo kila wakati. Toka. Jisimamishe na miguu yako. Jisimamishe na uwezo wako. Akamwambia sasa Nuhu, umejionea wewe mwenyewe, maji imeisha, umefungua dirisha limefunguka, umetoa kifuniko, umetuma jiwa wa kwanza akaenda akarudi, umemtoa mara ya pili hajarudi. Kwa sababu ya nini? Ishara maji imeisha. Sasa toka kwenye safina, nenda ukamiliki nchi, maana nimepatia binadamu nchi. Toka wewe na wanyama na watoto wa watoto wako, mkazaane na mkaongezeke. Toka kwa biashara haba, toka kwa pesa ndogo, toka kwa masumbufu, ingia kwa baraka za Mungu, ingia kwenye hii nchi ambayo Mungu amepatia binadamu. Akamwambia Nuhu, si kupanga udumu kwa safina, hata kama umeokoka na mafuriko ni sawa, lakini mafuriko imeisha. Toka. Imagine Mungu hajapanga hivyo ulivyo udumu hivyo. Ana baraka zingine anataka ukaingie ndani yake. Halo, ana baraka nyingine Mungu. Sasa toka ukamiliki nchi. Maana mbingu ni za Bwana, lakini nchi amepatia binadamu. Akamwambia Nuhu, toka, miliki nchi ambayo nimekupatia. Miliki dunia ambayo nimekupatia. Muongezeke wewe na watoto wako na watoto wa watoto wako na kila mnyama yeyote yule ambaye ako ndani ya safina, mtoke na mkaongezeke. Tunaongezeka kwa kila hali, kwa kila njia, sisi na watoto wetu, sisi na familia zetu, maana tumetolewa kwa safina na tunamiliki nchi. Tumetolewa kwenye shida, tunamiliki nchi. Simama kwa miguu yako.